Hello guys. Hey, ndio tumefika leo kwingine tena. Unajua sasa ni kuzunguka huku na huku eh? Naenda huku, naenda huku, natoka huku, naenda mashinani, mashinani, tuko mashinani, mashinani, mashinani. So leo tumefika hapa hivi. Nataka kuongea na nimeona shopkeeper hapa hivi. Nataka at least tujue maisha gani unapitia huku kwa mashinani. Huku ni place inaitwa Laikipia. Laikipia huko penye kunakuwa na bandits. Unajua bandits huko pale kunakuwa na hatari huko. Hakunanga mchezo huko. Hey, sasa ndio tumefika na huku. Hebu mulika hivi at least uone venye kuna kanga. Huku ni kwa bandits kwenyewe. Unaona venye kuna kaa. Sasa kuna kanga hivyo. Ukifanya mchezo kidogo na unaweza pigwa hata risasi. So tumefika. Boss, mambo. Mimi naitwa Philo wa Mshene.
Poa sana. Okay.
Na wewe?
Na mi naitwa James, mi ndo shopkeeper hapa.
Ehe. Oh, ningependa tu ku at least ongea na wewe dakika 2, dakika 3.
Eh, okay.
Alafu nikiendelea shughuli zangu.
Okay.
Unaitwa James, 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 James. James, nini ilifanya ulianza hii kazi lini ya shop? Ama umeandikwa? Ni yako ama umeandikwa?
Hii ni kazi yangu.
Oh, hii ni kazi yako?
Eh, nilianza 3 years ago.
Wow. Aha.
Eh,
Ah, nice, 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 nice. I'm happy.
mm, mhm,
Nimefurahia kusikia hivyo wewe kijana, kijana hivyo umeamua kuweka business yako like this.
mhm.
Ushaiandikwa kazi?
Ah, nilishaiandikwa kazi lakini sikufanya sana, nikafanya kaa tuseme 3 months, nikaanzisha sasa yangu.
Ehe. Haukufanya sana ama? Ehe. Oh, ukaanzisha sasa job yako.
Eh,
Wewe mavijana, unaona sasa mtu unafikiria unafanya kazi ukiwa na akili. Sio tu ufanye kazi ukiwa umenini, hauna akili. Fikiria, utashinda ukifanya kazi for how long? Yaani kwa miaka yako yote kweli. Ukifanya job, fanya job ukifikiria, we, naweza fanya aje nikiwa hata mimi na business yangu. Si unaona James sasa ni kijana lakini ameamua kuweka business yake, amejiajiri, ameacha stress za ma employers. Eh?
mm.
Eh. Anyway, nini ilikufanya ukaanzisha shop?
Oh, niliona ya kwamba watu wanateseka sana kuenda hadi mtaa kununua vitu, ikabidi nikaeka hapa hivi kuwarahisishia maisha.
Ehe. Aha. Aha. Okay.
Eh,
Huku hivi bandits hawajafika bado.
huko hawajafika.
Ehe.
Eh, mm.
Ah, hawajafika huku. Ah, nice, nice, nice. So mnaenda challenges zenye unapitianga huku like sasa for example, ninaona uko na mashop, uko na chumvi hapo, kuna cosmetic hapa hivi chini, kuna nini, kuna vitu mingi, kuna vitu mingi. Hizi vitu huwa utoa wapi?
Oh, mi hutoa town.
Ehe.
Eh,
Oh, utoa town.
mm,
Hey boss, town ni mbali. Usifikirie town iko hapa karibu. Town unasikianga town ile nini ya Laikipia town iko mbali sana, ya Nanyuki sijui kitu kaa hiyo. Iko mbali, si mchezo. So ukisikia nakwambia tunatoa vitu town, unafikiria ni hapa. Ai ai, si mchezo. So huku vitu zinauzwanga double price ama ni aje?
Double price.
Huku vitu wanga zinauzwa double price. Kama mkate una buying na 50 huku ni so. Kwa kuraka mchezo. Anyway, so nilikuwa nakuuliza hivi, umeandika mtu?
Nimeajiri watu wawili lakini kwa sahii wametoka kidogo.
Ehe. Ehe.
Eh, mm,
Wametoka kidogo. Juu hata leo naona nini yani leo watu wengi wameenda makanisa na nini, si ndio?
eh, eh.
Oh, kitu kaa hiyo. Okay. So nini unapitianga kwa life by the way? Hapa like sasa hii challenges zenye unapitia kwa hii business nini? Uzito gani unapitianga?
Zito ni nyingi sana.
Ehe.
Kuendea vitu, unajua ni distance kuenda hadi mtaa.
Ehe. Ehe.
Vitu kama supply, hakuna watu wanatusupplyia vitu, inabidi ufunge uende.
Ehe. Aha.
Na expiring za vitu sometimes, vitu kama maziwa hivyo.
Aha. Oh, unaleta maziwa ukifika hapo unapata ime expire.
Eh, eh, hiyo ikawa hasara sasa.
Oh, sasa hiyo ni hasara tayari. Oh, na nasikianga huku ati kuna watu wamechanuka bado huku kuna wash wash.
Wash.
Wash wash. Hizi pesa fake.
Oh, pesa fake pia za sometimes unapatana nazo.
Ehe.
Eh,
Oh, unapata nazo ushaipata?
nishaipata.
Ehe.
So ikabidi nikaenda hasara juu sikuwa naijua.
Ulipewa noti ya pesa ngapi yenye ilikuwa fake?
Nilipewa noti ya 500.
Na ulijua aje?
Ah, baadaye kupea customer ndo niliweza kujua.
Oh, ndio uliweza kurealize ai customer anakurudishia na kwambia hii pesa umenipatia ni mbaya.
Eh, mm,
Oh, sasa ikawa hiyo umeenda hasara already.
na nikawa nimeenda hasara.
Hai boss, hiyo bana ni uchungu by the way. Yeah. Okay. So mi hata si nilikuwa najaribu kuulizia tu vitu kadhaa kadhaa hapa na nione tu ni challenges gani Watu mnapitianga, unaelewa sasa?
Okay.
Like sasa huko ni mbali, ni mbali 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 mbali.
Okay.
Yaani uliamua tu kuweka shop.
Niliamua kuweka shop.
Ehe. Uliona hakuna mtu ako na shop huku, watu wanahangaika.
Watu wako na shop lakini vitu zingine ndo watu hawezi access haraka.
Ehe. Oh, watu waweza access haraka. Uko na motorbike ama uko na gari?
Niko na gari ndio inanisaidia kuleta vitu.
Ehe. Oh, ndio inakusaidia. Ah, yeah, hapo ulifanya vizuri by the way. Umesaidia watu by the way. Ehe. So unafikiria kuwa nini baadaye? Like hii shop yako unaifikiria nini?
Hii shop yangu nataka iwe kitu kama ki wholesale hivyo, niwe na supply, ni supply ya watu vitu.
Ehe, uipanue yani kuweka wholesale sasa. Sasa uwe na supply wa watu huku sasa. Ah. Ah, hiyo zilipoa bana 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 bana. Bye, so huyu jamaa anataka kuwe na wholesale, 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 wholesale. Unaona? Anataka kuwe na wholesale. Na by the way, unaona ukiweka wholesale huku, hii place hii ukiweka wholesale huku juu, sasa uta supply. By the way, tutaun tungine twenye tuko huku karibu ni gani?
Town kama Difatas,
Ehe, Dipatas, ehe, ingine.
lakini hiyo iko 10 kilometers from here.
Oh, kutoka hapa ehe.
Hiyo sasa ndio iko karibu
Ehe, yani tusenda kaa hutu.
to center tudogo dogo, kama Naibo hivyo, hiyo nayo iko kaa 20 kilometers from here.
Kasenta kengine Naibo. Ehe. Tumepita place ingine huko inaitwa Endana. Hiyo pia si ya huku tu bado.
Pia hiyo ni kasenta kadogo tu kako hapo hivyo.
Oh, hiyo ni kasenta kadogo. So unaona ukiweka kitu kama wholesale hapa, wewe ndio utakuwa supplier wa watu wote. Na wewe unatoa wapi mafuta sasa ya gari?
Mafuta ya gari huwa naendea town, siku ile naenda kuchukua vitu.
Ehe. Siku moja fikiria uweke tangi ya mafuta hapa hivyo utaona na nachukua nini.
Ni vile huko hakunanga hata stima.
Ehe. Oh, hakuna stima huku guys, hakuna stima huku.
Hakuna stima.
Huku lazima utumie tu vitu za solar. Tubeti twa solar tu kutoka kwa solar. Unaelewa? So lazima ukuwe na hito tu vitu ndio at least usurvive na huku. Huku hakunanga stima. That's why unakuja unapata mambo inakuwa mingi. He he he. Okay, mi hata hey boss. Nimefurahi sana kuongea na wewe na kunipatia time yako na nime appreciate sana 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 sana.
Oh, karibu. Karibu.
So bado niko na advice unaweza patia majamaa, mavijana kaa wewe hivi.
Advice yenye naweza pea maboys kama mimi ni kuchanuka at least.
Ehe. Wachanuke eh?
Usingoje tu job.
Eh?
Unaweza jiajiri hata na ile kidogo uko nayo.
Ehe.
Ukiwa na teni yako weka weka at least siku moja itakupea kitu kubwa.
Ehe. Itakuufikirie kitu, si ndio? Yaani tukue innovative. Wakuwe innovative, mtu anafikiria nitaweka nini, nitafanya nini, kitu kaa hiyo. Oh. Anyway, sawa maboss, mavijana, unasikia hapo hivi? Usitegemee tu kupewa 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 kupewa. Jaribu kuwa na yako eh. Sawa, ukifanya kazi kidogo jaribu kuwa na yako. Shopkeeper, usikose kuuzia watu vitu. Uza uza kabisa, hata customer akikuja hapo wewe uza tu,
Oh,
Oh, nipe niongeze nyingine kama mbili.
usiogope.
okay.
So guys, mi hii story nimemaliza. Nataka tu niwaambie kwamba msisahau kusubscribe kwa hii channel na kulike na kushare. Philo wa Mushene. Bye bye. Boss, nilikuwa nakuuliza, si waambie watu kwa heri basi.
Ah. Oh, bye bye.
Eh? James, bye.
Bye bye.
Ehe. Sawa sawa James, sawa sawa James, bye bye. Tutaonana siku ingine. Acha tufikie hiyo side ingine, at least uone watu wanapitia challenges gani.
Okay.
Bye.
Bye.
Sawa. Ambia watu wa subscribe.
Subscribe kwa hii channel ya Philo wa Mushene.
Philo wa Mushene. Bye. Ehe.